Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, Septemba 23 mwaka huu 2024 amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kikao cha ujumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Kikomunisti cha Vietnam kikiongozwa na Mheshimiwa Phan Trac kilichofanyika ofisini kwake jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika kikao hicho, Dr. Biteko ameeleza kuwa Tanzania na Vietnam zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu na zinaendelea kuimarisha uhusiano huo katika nyanja za diplomasia, siasa na uchumi. Aidha, ameipongeza Vietnam kwa kufanya uwekezaji nchini Tanzania ikiwemo katika kampuni ya simu za Halotel na kusema kuwa nchi hizo zinahitaji kuongeza kiwango cha biashara kati yake ambapo kiwango cha uwekezaji kwa sasa ni dola za Marekani milioni 300. Kwa upande wake, Mheshimiwa Trac ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuvutia uwekezaji, kuboresha huduma za afya sambamba na kupiga vita vitendo vya rushwa. Ameongeza kuwa kufuatia jitihada hizo, kiwango cha ukuaji wa uchumi kwa mwaka nchini Tanzania kimefikia asilimia 6.5 na kuwa Tanzania ina mchango mkubwa kwa maendeleo ya Afrika na dunia kwa ujumla. Aidha, ameahidi kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na kuimarisha uhusiano wake na Tanzania uliodumu kwa takribani miaka 60. Pia ameiomba Tanzania kuwa kiunganishi kati ya Vietnam na Umoja wa Afrika katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Mohab TV, Dar es Salaam.